Wape salamu zao chuki, wape salamu. What the fuck is going on, bro? Good, good. Unaenda huko sasa? Yaani kama trust ni yangu.
Wako nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
Ah, man,
Haya.
Ebana, ni baada ya miaka 7 tangu Harmonize aweze kutoka katika lebo ya WCB. Zile vuta ni kuvute, zile leta panga nilete vurugu zote zile. Basi kwake Diamond Platnumz siku hii ya leo basi ameweza kuchapisha chapisho katika ukurasa wake wa Instagram ikionyesha picha zilizokuwa zimepigwa katika tukio la Trace Awards, lakini pia video iliyokuwepo imemuonyesha yeye pamoja na Harmonize wakiwa wanakumbatiana na huku wakiwa wanaongea mawili matatu. Hii ikiwa kama ishara kwamba wawili hawa wamepatana, lolote lile linaweza likatokea kuanzia hivi sasa. Ebana, ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana katika Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho ni cha thamani sana kwake Diamond Platnumz kuweza kukutana na Harmonize na mwisho wa siku akaweza kuyamaliza yale ambayo yalikuwa yametokea katika kipindi cha nyuma. Nitambulike kwamba Diamond Platnumz katika kipindi cha nyuma pamoja na Harmonize kuna mengi ambayo yaliweza kutokea, yani masuala mazima ya kikazi, ila kwa sasa wawili hao wameamua kuweka mambo haya yote pembeni na kuanza kushirikiana katika mambo ambayo basi yatafanya mziki huu kuweza kufika katika level za kimataifa. Harmonize aliandika mwanzoni mwa Ramadhani hii kwamba ni vema zaidi kwamba asingeweza kurushiana maneno pamoja na Diamond Platnumz, bali kulikuwepo hamna haja ya kitu chochote kile, ila kwa sasa ameona kwamba kila mmoja wao basi akamate njia yake, na mwisho wa siku basi mambo mazuri basi Mwenyezi Mungu aliyokuwa ameyapangilia basi yaende sawa sawa na mapenzi yake. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na ndio iliyotokea katika mtandao wa kijamii kwa Diamond Platnumz. Hii ni Harmonize News. Pablo hapa. Bye bye for now.